Yeye anaitwa Ali Kiba, hatimaye mapenzi yamemfika kooni sasa hivi, sio siri tena bana. Nafikiri ni kama magic fulani hivyo, hata anasema miujiza, baada ya Ali Kiba kuonekana kipande cha Ngorongoro, nafikiri hapa akiwa na bebi wake huyu ambaye juzi hapa tuliona amemzawadia gari, huyu huyu Ali Kiba ambaye wengi wanasema jamaa mkono mfupi kidogo, si mtu wa kutoatoa sana haya majizawadi, lakini Ali Kiba mwaka 2023 ameumaliza kwa kutoa zawadi ya gari kwa mpenzi wake huyo ambaye nafikiri kwa taarifa pia nilizonazo ndiyo chanzo hata cha Ali Kiba pia kuachana na mrembo Niffer, pale ambapo mchepuko unajiona wewe ndiyo njia kuu, kumbe na wewe pia unachepukiwa. So Niffer aliona hapana Kiba, mbona ulisema mi ndo mchepuko wa mwisho, yani ukiachana na mkeo Amina, halafu kuna mimi hapa ambaye ndio mchepuko. Nimewahi kuzungumza pia kwamba kuna time mchepuko na yeye hataki umchepukie. Hii imemkuta Niffer bana, baada ya kuona mbona ninachepukiwa sasa na mimi tena. Nimewahi pia kusema kwamba kuna vitu ambavyo binadamu huvifanya au watoto wa kike wanasema naomba mimi ndio niwe mchepuko wako, kwa sababu nafikiri kwa tamaa labda ya kufikiri kuwa wanaume, kwa sababu ni watu ambao huwa hawapendi sana kutulia na mwanamke mmoja, basi ngoja kwanza angalau basi niwe mimi tu, ukiniongezea mwingine sitakuelewa. Lakini ni kawaida pia kwa boys. I say noma sana, noma sana bana. Tunaendelea pale tulipoishia juzi hapo kwenye taarifa ya Ali Kiba. Nafikiri nimeona pia kwenye jumbe ama comments kuna mdau mmoja anasema da bana, ogopa sana kujiingiza kwenye mahusiano kwenye hivi viumbe vinaitwa Diamond, lakini kinaitwa Ali Kiba. Ali Kiba amejitahidi sana kuwa mtu wa relationship za siri kwenye maisha yake, but this time round imekuwa nafikiri sio siri tena, yani ni sio siri tena, unajua sio siri tena. Maana sasa hivi bana anaweka vitu public bana. Noma sana, noma sana. Kwa mujibu wa story tunazozifahamu ni kwamba mkewe na Ali Kiba wa ndoa tunamfahamu mrembo Amina, yeye alidai talaka yake muda mrefu sana, lakini pia tuna story kwamba Ali Kiba bana amegoma kutoa talaka hiyo, kwa maana bado Amina haruhusiwi kuolewa na mtu yeyote. Uswazi Food ya CU, kile ambacho umeandika ngoja tushare pia na wanazengo wenzangu hapa. Unaweza pia wewe kuendelea kuniandikia ujumbe, itakuwa fresh sana. Uswazi bana unasema zamani nilikuwa naonea watu huruma, sasa hivi nimewaza watu wanavujisha vitu vyao wenyewe na sijui kwa ajili ya sifa au ushamba, ila kiukweli kama kuna kitu cha kujionea huruma ni mahusiano haya ni mahusiano hada na hao wasanii. Nafikiri anasema hasa na hao wasanii. Anasema mtu unatoka kwa Juma vinafikaje kama sio vinafikaje unatoka kwa Juma, mtu unatoka kwa Juma vinafikaje picha kama hizo kama sio wenyewe? Watu tuna picha hadi za chumbani tukiwa na wenza wetu, lakini huwezi zikuta sehemu. Kweli tunapenda kujidhalilisha wasichana. Hongera Juma, sasa hivi kila unachopewa posti, nimeamini wanapenda na wanataka wenyewe. Anasema kweli lilia akili sio uzuri, badala mtu ujifiche ule vizuri, unajitangaza upewe husda za mdomo na macho ya watu. Mkichunda mtafute wachawi, kumbe uchawi wako wewe mwenyewe. Sasa huyu jamaa amezungumza pia kwa sababu Juma Lokole ndio kaposti hii video na jamaa analalamika namna ambavyo wasanii ama hawa watu maarufu wanaweka public mahusiano yao, anatamani ingekuwa siri. Ray Mgundo anasema hiyo inaitwa kuhangaika, wewe mwisho una nasa kusikojulikana. Muulizeni Diamond kwa Zuchu, ajui wapi pa kutokea, giza tupu machoni. Hiyo ndiyo dawa pekee kwa mijanaume kama hii. Da, wanamaanisha Diamond kapigwa ndele. Ali Kiba bana, kwa mara ya kwanza amejikuta hawezi tena kuendelea kuweka private penzi lake kwa sababu da bidada akamshika vibaya. Bidada anaitwa Shelly Licious Beauty unasema mwanaume anasema wanaume ukipata muda wa kuliumiza, yani lipige matukio mpaka utumbo wa wazazi mama yake umcheze. Da, noma wewe. Keri bana unasema kwani wasanii wanaenda mbugani bure? Kila msanii anapeleka demu mpya huko mbugani. Tuliona Haji pia alikuwa anadhihirisha huko mbugani. Cox dawa yao anasema Kiba ukiona alivyo mpole unaweza jua Yakobo, kumbe anawapiga baraa, hana papala. Ujamaa ana vitu ni noma sana. Sema ndo vile tu Diamond kazidi kujitangaza, ila huyu mwamba apewe maua yake. Yupo kama hayupo hivi. Asim Bwala anasema tatizo kidate na Kiba, siku akikuleta public na kukupost kwenye mitandao ujue tu ndo anakuacha hivyo, au akikuchoka ndo sababu yake ya kukuacha hiyo anaitumia. MS anasema ila wameendana bana, wote warefu hadi raha. Ali Kiba White Fadhira Brown nye hamuogopi da bana, kwenye msafara wa mamba kenge there pia. Abu unasema mjini kuna raha yake, niende kijijini ili nikacheke na nyuki mie da. Haya bana, mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber, huyo ni King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo na Flava, na hizo ndo flavor zenyewe.